Watu 220 wameuawa kwenye mapigano ya kikabila yaliyotokea nchini Sudani Kusini na kutajwa kuwa hayo ni miongoni mwa mapigano mabaya zaidi ya kikabila kuwahi kutokea hivi karibuni nchini humo. Taarifa hiyo imetolewa na afisa wa afya ya nchi hiyo na kueleza kuwa mapigano hayo yalitokea katika mkoa wa Blue Nile unaopakana kati ya Ethiopia na Sudan Kusini. Mapigano hayo yalisababishwa na mgogoro wa ardhi yalitokea mapema mwezi huu ambapo yalihusisha kabila la Hausa lenye makao yake Afrika ya Magharibi dhidi ya watu wa kabila la Berta. Kwa mujibu wa Mkurugenzi Mkuu wa Wizara ya Afya Fath Arrahman Bakheit, mzozo huo ulipamba moto Oktoba 19 na 20 mwaka huu katika mji wa Wad el-Mahi uliopo kwenye mpaka wa Ethiopia. Bakheit ameliambia shirika la habari la Associated Press kuwa hadi kufikia siku ya Jumamosi, maafisa walihesabu miili ya watu takriban 220 na kueleza kuwa idadi ya watu waliofariki dunia huenda ikaongezeka kwa sababu timu za madaktari hazikufika kwenye eneo la mapigano. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.